Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah. Wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika silsila kama hii ya Tashihul Mafahim, tukiendelea kusahihisha fahamu ambazo kwamba zimepotoshwa ama zinafahamika makosa, na tukiwa tumeeleza katika kipindi kilichopita ufahamu wa maulama wa hadithi katika hadithi ya Kuraib inayozungumzia ikhtilafu matala, kutofautiana miandamo. Inshallah katika kipindi hichi tutaelezea akwali za maulama wa fiqihi kwa madhehebu zote nne za Ahlu Sunnati wal Jamaa, wanazungumzia vipi haswa swala hili la ikhtilafu matala. Tukiwa tunakumbuka katika kipindi cha kwanza tumeeleza kuwa ikhtilafu al-matali, kutofautiana miandamo, hakuna anayetofautiana kuwa miandamo inatofautiana, isipokuwa tofauti ipo katika i'tibar, katika kuizingatia. Je, ifanyiwe kazi kila mmoja afuate kwao, ama isifanyiwe kazi? Ni kuwa popote utakapoonekana watu wafunge, ama popote utakapoonekana watu wafungue. Katika kufanyia kazi na kutofanyia kazi ndio kuna ikhtilafu, lakini katika kukubali kuwa matala yanatofautiana hakuna khilafu kwa maulama. Na mara nyingi watu hunukuu kuwa swala hili ni swala la Mashafi, na pengine atakwambia tena ni maulama kadhaa tu katika madhehebu ya Imam Shafi, kwengine hakuna kabisa, madhehebu zote tatu zinakataa. Si kweli. Tutabainisha leo kuonesha kuwa katika madhehebu zote kuna akwali ambazo kwamba zinaunga kutofautiana miandamo na watu kufuata mwandamo wa kwao. Tuanze na madhehebu ya kwanza kabisa ambayo kwamba ni madhehebu ya al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man radhiyallahu anhu wa ardah. Tukirudi katika madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa, na kabla kunukuu madhehebu ya Imam Abu Hanifa, napenda niashirie jambo ambalo kwamba wengi hawalifahamu. Kuna tofauti kati ya madhhab na imamu madhhab. Kuna tofauti kati ya madhehebu na imamu wa madhehebu. Abu Hanifa ni imamu wa madhehebu, lakini Hanafia ni madhhab. Ash-Shafi'i ni imamu wa madhehebu, lakini Shafi'ia ni madhehebu. Kwa hivyo madhehebu ni kazi ambayo kwamba imefanywa na maulama, ni zubda, ni matunda, ni natija ambayo kwamba imetokamana na majuhudi ya mamia na maelfu ya maulama. Tofauti na imamu al-madhhab ni muassis na aliyeanzisha madhhab kama ile. Kwa hivyo tukizungumzia madhhab, tunazungumzia maulama wa madhehebu yote ama wote wa madhehebu kama ile. Tukianza na madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa, katika maulama wakubwa ambao kwamba wananukuu madhehebu ya Imam Abu Hanifa na wanategemewa katika madhehebu hayo ya al-Imam Abu Hanifa, tuna al-Imam Al-Kasani. Al-Imam Al-Kasani katika kitabu chake kikubwa Badai'u Sanai akizungumzia masala ya mwezi akasema, fa amma idha kanat ba'ida, ama miji ikiwa ni ya mbali, na tumesema tutakuja kuelezea umbali unakadiriwa kwa kiasi gani. Anasema fa amma idha kanat ba'ida, ama miji ikiwa ni ya mbali, asema fala yalzamu ahad albaladain hukma al-akhar, haitolazimu mmoja katika miji hukumu ya mji mwingine ambao kwamba ni wa mbali. Asema lianna almasafata ama lianna almatali' albiladi lianna matali' albiladi inda almasafati alfahishati takhtalif, kwa sababu miandamo ya miji pindi inapokuwa masafa ni makubwa, miji iko mbalimbali, inatofautiana ile miandamo. Na katika mifano iliyopigwa ya umbali aliotaja al-Imam Ibn Abdul Barr katika al-Istidhkar, asema mithla Khurasana wal Andalus, kama Khurasan na Andalus. Napokuwa mji wa kwanza upo Khurasan, Khurasan ni pande za Iran kwa wakati wa sasa, na Andalus ni pande ya Spain. Asema ikiwa mji wa kwanza ni Khurasan, mwingine ni Andalus, Iran na Spain, sehemu za mbali, bila shaka inatofautiana. Kwa hivyo lianna matali albiladi inda almasafati alfahisha takhtalif, asema inatofautiana masafa inapokuwa ni ya mbali. Kwa hivyo fayutabaru mataliu kulli baladin, asema inazingatiwa matlai ya kila sehemu katika kipindi kama hicho. Haya ni maneno ya al-Imam al-Kasani katika Badai' as-Sana'i.
Kimoja al-Imam al-Kasani, ukienda kwa al-Imam al-Zailai katika kitabu yake Tabyin, kitabu chake Tabyinul Haqaiq, asema wal ashbahu an yu'tabar ay ikhtilafu al-matali, iliyokuwa karibu zaidi na usawa ni izingatiwe kutofautiana miandamo. Kwa nini? Asema kwa sababu kila mmoja anahukumiwa kwa kwao, kufuata kwao. Huu ni al-Imam Az-Zailai katika Tabyin al-Haqaiq. Ukimwangalia vile vile Sheikh Zada katika Majma' al-Anhar, ukimwangalia al-Imam Az-Zabidi katika Ihtihaf as-Sada al-Muttaqin, na wengi katika maulama madhehebu ya Imam Abu Hanifa wanasema kuzingatiwe kutofautiana miandamo. Kwa hivyo zipo kauli mbili kwa madhehebu ya Imam Abu Hanifa. Usiseme kwa madhehebu ya Imam Abu Hanifa wote wanakubaliana kwa miandamo itofautiane. Hii ni madhehebu ya kwanza. Madhehebu ya pili, madhehebu ya al-Imam Malik. Ukimwangalia Al-Baji, Al-Qurtubi, ukimwangalia Ibn Rushd katika Nihayatul Mujtahid ama Bidayatul Muqtasid wa Nihayatul Mujtahid, ukimwangalia Al-Qarafi katika Al-Furuq, ukimwangalia Ibn Abdul Barr katika Al-Istidhkar, na maulama wengi wa madhehebu ya al-Imam Malik wanasema kuwa miandamo inatofautiana. Bali al-Imam al-Qarafi anasema usawa ni kutofautiana miandamo sehemu zinapokuwa ni za mbali. Kwa nini? Asema kama kunavyotofautiana zawali na fajiri yao, hatuswali sisi alfajiri sawa pamoja dunia nzima, tunatofautiana kwa sababu ya kutofautiana manazili ya jua. Jua hapa linachomoza tofauti na kwengine, jua hapa linakutwa tofauti na kwengine. Kwa hivyo kila mmoja anafuata wakati wa magharibi kwa kwao pale muda ambao kwamba unakutwa jua ama linazama jua. Na vile vile katika miezi asema kila mmoja afuate mwandamo wa kwao. Bali al-Imam Ibn Abdul Barr katika al-Istidhkar asema warawa al-madaniyuna an Malik, watu wa Madina wanapokea kutoka kwa nani? Kutoka kwa al-Imam Malik radhiyallahu anhu, kwa miandamo inatofautiana na kila mmoja afuate kwao. Kauli inapokewa kutoka kwa mwenyewe Imamul Madhhab ambaye kwamba ni al-Imam Malik, na wengine wengi katika maulama wa madhehebu kama hayo wamenukuu maneno mfano huo. Tukija katika madhehebu ya Imam Shafi'i, sina haja ya kutaja kabisa kwa sababu inakaribia kuwa ni ijmai katika madhehebu ya Imam Shafi'i kwa miandamo inatofautiana na kila mmoja afuate mwandamo wa kwao. Ama tukimalizia madhehebu ya mwisho, madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, najulikana kuwa kauli yenye nguvu kwa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal ni kuwa mwezi popote utakapoonekana watu wafuate, wafunge kufuata popote mwezi utakapoonekana. Lakini vile vile katika madhhab kuna wale ambao kwamba wamekhalifu katika maulama wa madhehebu hiyo, wakaona kuwa kila mmoja afuate miandamo ya kwao inapokuwa miji ni mbali, kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ametaja katika Majmu'ul Fatawa kwa miji ikiwa ni mbali, akanukuu maneno Ibn Abdul Barr kama mfano wa Khurasan na Andalus tuliotangulia kuutaja, akasema maeneo ikiwa ni mbali basi miandamo inatofautiana, bali akanukuu ijma'i haswa kwa miandamo inatofautiana inapokuwa miji ni ya mbali. Huu ni mmoja. Kuna Ibn Jabrin ametunga kitabu kizima haswa katika mambo ya ahilla kuonesha kwa miandamo inatofautiana, bali na kikao ambacho kwamba kilifanyika Makka miaka 30 na iliyopita, wakakusanyika maulama mbalimbali wakiwemo wengi maulama wa madhehebu ya Imam Abu Hanifa au wa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal pale, wakakubaliana kwa kila mmoja afuate mwandamo wa kwao. Kwa hivyo hili ndio swala la ikhtilafu al-matali katika upande wa madhehebu ya fiqhi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.